Mama, unikumbuke japo kwa mema
Bana, welcome back to the show. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. You already know, man. Karibu, tunaendelea na interview yetu na leo bila kusahau kabisa tuko na Feda Melody ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutoka kipande cha jiji la Mwanza. You already know, man. Kitu cha muhimu cha kufanya sasa hivi ni kusubscribe our YouTube channel at BUBOrank TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia hiyo BUBOrank TV. Ukitufuata pale utakuwa umetisha kizazi zaidi. Eh bana Feda, nakumbuka wewe na MOMUSIC mlikuwa mpo karibu sana, ila hivi karibuni ushikaji wenu wewe na MOMUSIC uko mbali kidogo, au mimi naona vibaya?
Yes, ndio. Ni kweli kwa sasa hivi uko mbali kidogo, sababu kuna vitu fulani vilitokea, mimi na yeye tulikorofishana kidogo tu. Unajua sisi kama binadamu kukoseana huwa kupo.
Ndio.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kidogo ni nini kilitokea hapo mzee Feda Melody?
Ya, naweza nikawaambia kidogo issue ambayo ilitokea mimi na Mo tukashindwa kwenda sawa kidogo. Alinicheki kuna video yake alikuwa anaishuti naiona kesho.
Ndio. Yes.
Hivyo basi alinifika, oya Feda, inakuaje? Nikamwambia fresh mwanangu, nina mchongo. Mchongo gani? Nataka nifumue chupa. Nikamwambia ndio, kitu kizuri. Basi sawa, tuna mshaji wako ambaye ana duka la nguo. Nikamwambia ya, wapo.
Yes.
Basi nataka unipeleke nikaangalie viukali zeni nikafanye chupa. Nikamwambia haina noma, mimi ngoja niwachekeche washikaji.
Ndio.
Akishakaa sawa mimi nitakujulisha kwani unashuti lini. Basi akawa ameniambia kwamba nashuti siku fulani. Nikamwambia poa, mimi ngoja niwacheki washikaji nitakujulisha. Nikawa nimewaseti washikaji kwa amekubali.
Ndio.
Nikampeleka akaangalia kodi zinazotakiwa kwenye kideo chake, akawa amechukua. Lakini mbaya zaidi sasa alipomaliza kushuti video, mimi naanza kumcheki ili kusudi arudishe zile nguo, ndio tulikuwa tunapishana kauli.
Ndio. Ah, yani hizo nguo alikuwa amekodisha, si ndio?
Ya, alikuwa amekodisha na mimi nilimpeleka kama mshikaji wangu tu, mshikaji kama msanii mwenzangu, hivyo ni kwa support, kusapotiana, unaelewa?
Okay.
Ya.
Na tokea hicho kisanga kitokea hapa alishakutafuta?
Ya, tumeshakaa chini tumeamaliza na amekaa sawa na tunawasiliana kama kawaida. Japo tu alizingua kwa upande moja au upande wa pili, lakini kila kitu kimeshakaa poa.
Ah, kwa hiyo sasa hivi mambo yote yako poa kabisa.
Yako poa, tushamaliza. Unaelewa mjomba?
Ndio, kwa hiyo of course tutegemee kazi nyingi wewe na Mo.
Watu wakubwa wote town hapa. Ya. Ya, mipango ipo, ina maana muda ukifika tutafanya tu kazi. Siwezi nikasema ni lini, ni kesho, kesho kutwa, lakini mipango ipo na kazi tutafanya naye tu muda ukifika.
Ah, okay. Nakubali kizazi sana. Sasa bana,
Ya.